Ukiona mtoto anaanza kuwakejeli watu wa taifa hili, kijana ambaye yuko kwenye siasa anakejeli viongozi wa nchi hii, awe wa chama chake ama sio wa chama chake, awe ni serikali ya mtaa ama serikali kuu, huyo kijana tunasema amekosa adabu. Tukisema amekosa maadili tunatumia ungwana sana, lakini tunasema mtoto amepitiliza kukosa maadili, amekosa adabu. Sisi NCCR Mageuzi hatuko tayari kuchambana. Watu wanasema huko Kiswahilini kuchambana matusi. Hapana, sio itikadi yetu, na hatufundishwi hivyo tukiwa majumbani kwetu, tukiwa shule za msingi, sekondari, hata vyuoni. Hatuko tayari kukejeli chama chochote cha siasa. Sasa nimesikia vijana wakikejeli mwenyekiti wetu wa chama. Tunawaambia hivi, hao watoto wanaotukana viongozi wa chama, James Mbatia alikuwa kwenye chama hiki tangu kinaanzishwa akiwa kijana aliyefanya kazi kwa juhudi kubwa kama kiongozi. Sasa kijana anayemtukana mwenye miaka 20 ama 18 leo, wakati James Mbatia anaenda kwenye mapambano ya nchi hii mpaka leo yuko kwenye chama cha siasa, alikuwa hata utungo wake haukufanyika. Sasa lazima afundishwe historia na namna ya kuheshimu wazee. Sasa huyu anatukana watu ambao wameleta mageuzi katika chama hiki, katika nchi hii, wameweka uwepo wa vyama vingi, na ndio mpaka leo na yeye anafurahia kuwepo kwenye chama hicho alichokuwepo. Kwa maana sisi tunawaomba vijana wote katika nchi hii waheshimu watu wazima, hata kama sio ndugu yako, sio baba yako, sio jirani yako, lakini uheshimu wakubwa na tuheshimu wadogo. Ndio itikadi yetu ya NCCR Mageuzi, na ndio kanuni zetu za dini zinatuelekeza hivyo. Baada ya harakati hizo, vyama vyote vikawa na haki ya kutafuta wanachama, kujikuza na kupata haki na stahili zote zinazostahili kwa vyama vya siasa, ikiwemo kufanya siasa, ikiwemo kutafuta wanachama, kwa sababu wanachama tunawapata wakiwa na miaka 18, hatusajili watoto wadogo. Kwa maana hiyo, NCCR Mageuzi ina wanachama wengi wenye umri mkubwa, na bado mpaka leo tunaendelea kusajili wanachama kwa sababu hatusajili watoto wadogo. Sasa kama chama ni kichanga, kinawezaje kupata wanachama wenye umri wa miaka 18? Kwa hiyo lazima chama kinachosajiliwa leo ama miaka miwili iliyopita kitachukua wanachama kutoka vyama vingine. Kwa maana hiyo, wote wanaosema kwamba NCCR Mageuzi imeanza miezi mitatu iliyopita, tunawaomba wajifunze na wasome historia na maandishi mbalimbali ya taifa letu, na wajifunze kutoka kwa viongozi wao wa kisiasa kwamba NCCR Mageuzi ndio baba wao, ndio baba lao, wanasema watoto wa mjini ndio baba lao. Sasa hao walioanzishwa miezi 6 iliyopita, ina maana wanachama wao wana miaka 6 au wana miezi 6? Hapana, wamechukua wanachama kutoka vyama vingine vya siasa, Chadema, NCCR, CCM na CUF. Sasa NCCR Mageuzi kwa taratibu unaenda nao sasa hivi, umejitafakari wapi ilianguka, sababu gani ilifanya waanguke na kufikia anguko walilolipata. Tumejifunza, tukaomba radhi wa Tanzania, hatutarudia makosa. Kwa maana hiyo, mkutano mkuu na halmashauri kuu ya tarehe 19 mwezi wa pili ikatutaka viongozi na kila mwanachama kuhakikisha wanarudisha wanachama wote waliokopa NCCR Mageuzi kuanzia mwaka 95, wanachama wapya na wanaotaka kujiunga. Kwa kufanyaje? Kwa kuwaelezea itikadi na sera za NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi tunafundishwa amani na utulivu, ndio itikadi yetu ya chama. Tunafundishwa kuheshimu utu wa mtu mwingine. Tunasema binadamu wote ni sawa. Hata hayo yanaelezwa kwenye katiba yetu ya nchi. Kwa maana hiyo, sisi NCCR Mageuzi tutaheshimu na tunamheshimu kiongozi yoyote wa siasa, awe Maalim Seif, awe Aikaeli Mbowe, awe Halima Mdee, awe yoyote yule, tutamheshimu na hatutavunja heshima ya viongozi Ambao wamepambana kwa namna yao, kwa nafasi zao kuhakikisha mabadiliko yanafanyika katika nchi hii. Tuko nao pamoja katika namna yoyote ya mabadiliko yanayofanywa. Hatuwezi kubeza mabadiliko na jitihada za vyama vingine katika kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Hatutaweza. Na vile vile tunawaasa vijana wetu wa NCCR Mageuzi kutofanya siasa za maji taka, kuwatusi viongozi wa vyama vingine, kutusi viongozi wa serikali. Hatutafanya hiyo kazi, na tutawawajibisha vijana wetu wote watakao watusi viongozi wengine wa vyama vya siasa. Sasa tuna mwenyekiti wetu wa vijana hapa, anafahamu vizuri, na tunawasihi sana sana, atakuwa shahidi. NCCR Mageuzi tunasema watu wote waheshimike, watu wote wathaminiwe, usawa wa kijinsia uzingatiwe. Pale mtu anapotoa malalamiko ya jumla ya kunyanyaswa, ni jukumu la kila Mtanzania, awe mwanamke au awe mwanamume, aweze kuelezea kwamba wanawake wa nchi hii wanadhalilishwa kingono kwa kutaka kupewa madaraka ama nafasi huko makazini. Ni jukumu letu kama taifa kupaza sauti, kwa sababu tumezingatia misingi yetu ya itikadi ikiwemo ya kutunza maadili ya taifa. Sasa mwanamke anasimama, anaelezea taasisi yake inafanya shughuli za kingono. Sisi NCCR Mageuzi tunaungana na wanawake wote, taasisi zote Tanzania zinazopigania usawa wa kijinsia na kupinga udhalilishaji wa wanawake. NCCR Mageuzi tuko wanawake karibu wengi sana kwenye meza ya viongozi, tuko viongozi 7, lakini tuna viongozi wakuu wanawake watatu. NCCR Mageuzi inapitia kwenye michakato ili uweze kuwa kiongozi. Hakuna mtu atakupendelea kwa sababu unapitishwa kwenye michakato ambayo iko wazi, ambayo haina mizengwe ya kufanya eti huyu atolewe kwa sababu ni mwanamke ama huyu atolewe kwa sababu ni mlemavu. Hapana, NCCR Mageuzi watu wote wana haki sawa. Sasa tunawaomba Watanzania wote wenye nia ya dhati kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi wajue kwamba chama hiki kinajali haki za makundi yote ya kijamii. Hatutaweza kumwacha mtu yoyote kwa misingi yoyote. Ukiwa na kigezo cha uongozi utapewa utapitia michakato ya chama ili michakato hiyo iweze kukupitisha ili uweze kuwa kiongozi. Kwa maana hiyo, NCCR Mageuzi tunasisitiza usawa wa kijinsia na kupinga udhalilishaji. Niseme dhana nyingine ambayo imekuwa ikiongelewa, mimi kama katibu mkuu, tunaongeleaje masuala ya uchaguzi? NCCR Mageuzi tumejiandaa thabiti kushiriki uchaguzi nafasi zote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Baraza la Wawakilishi, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani wote katika nchi hii tutashiriki kama ilivyosemwa na halmashauri kuu. Na kwa misingi hiyo, NCCR Mageuzi kama chama cha siasa kina haki ya kwenda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi bila kupendelewa. Kwa hiyo wale wanaosema NCCR Mageuzi inabebwa sijui na vitu gani huko, wapelekeni salamu kwamba NCCR tumejipanga kwa dhati. Tutawaomba Watanzania waweze kuwachagua wawakilishi wetu wote, kwa sababu wote wanapitia na wanajifunza sera na nini NCCR Mageuzi inataka. NCCR Mageuzi taifa kwanza. Kwa hiyo sisi tuna haki kama chama kingine, na wote wanaonitumia message kuniambia kwamba nyinyi mnapewa kwamba tumuombe sijui nani aje kugombea urais, tunataka kuwaambia kwamba tuna wanachama wa kutosha kwenye chama chetu wenye sifa makini ndani ya chama ambao watagombea nafasi mbalimbali hata za urais. Tuna wanachama wengi sana.